As you know that tulimpata Miss Tanzania ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la Rose Manfere, ambaye kama unavyofahamu ilikuwa imebaki kwenda kushiriki kwenye mashindano ya Miss World. Lakini kwa taarifa ambazo zimetoka hivi punde ni kuhusiana na Miss huyo Tanzania 2021 kuvuliwa taji kwa tabia zisizofaa. Inasemekana kuwa mrembo huyo anashikilia taji la Miss Tanzania 2020 2021 Bidada Rose Manfere amevuliwa uwakilishi wa kuiwakilisha nchi katika mashindano ya dunia wengi tunayafahamu zaidi kama Miss World, ambapo hatua hiyo imechukuliwa na kamati ya Miss Tanzania baada ya kugundua baadhi ya tabia za mrembo huyo ambazo zitakuwa kikwazo cha kufanya vizuri katika mashindano hayo. Taarifa za kuaminika ambazo tumezipata kutoka kwenye kamati ya Miss Tanzania zimeeleza kuwa mrembo ambaye anatakiwa kupata nafasi ya kuiwakilisha nchi anatakiwa awe na zile tabia njema ambazo kuanzia hapa nchini, lakini pia kufuata kanuni na taratibu za mkataba wake, na kwamba ikitokea amekiuka kamati inatakiwa kuchukua hatua zitakazostahili, ambapo kimeeleza chanzo hicho cha habari. Aidha, imeongezeka kuwa nafasi hiyo amepewa mshindi wa pili wa Miss Tanzania 2020 2021 anayefahamika kwa jina la Juliana Rugumisa, ambaye kamati imeona kuwa anafaa kuwa mwakilishi wa taifa kwenye mashindano hayo ya Miss World. Lakini nikumbushe tu shindano la Miss World mwaka huu linatarajiwa kufanyika nchini Puerto Rico mwishoni mwa mwaka huu. Sisi tunamtakia kila la heri mwanadada Juliana Rugumisa kwa kuiwakilisha nchi ya Tanzania kwenye mashindano hayo, na tunatamani taji hilo lirudi nchini Tanzania. All the best Juliana katika mashindano ya Miss World. Hii ni Celeb Africa TV. Mimi naitwa Official Mariam. Kumbuka kwenda kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, kulike, kucomment kwenye Instagram, Facebook na Twitter at Celeb Africa TV.